Fitness.
Uganda mpaka Tanzania, karibu sana. Lakini hapa kazi kazi, huyu bwana anaitwa Twaha Kiduku. Je, unamfahamu shughuli yake? Umewahi kuiona shughuli yake? Umewahi kumfuatilia na umekuja kumkanda kanda vipi? Karibu.
Watu wa Dar es Salaam, asante kuniingia hapa. Mimi naitwa Sebyala Medi. Na mimi napigana na watu wanji kushinda huyu bwana Twaha. Mimi namgoja tu siku ya kesho kutwa muoneshe kila kitu. Mimi mwalimu huko kwetu.
Wa Kiswahili wa Kiingereza?
Mwalimu wa ngumi.
Aha. Kwa umekuja kumuonyesha kazi.
Nilikuja kumuonesha kazi kama mimi naitwa Kabona Medi huko.
Kabona Medi huko. Twaha.
Na.
Mambo vipi?
Shosho.
Mwalimu amekuja kukufundisha kana vile uliyekaa naye hapo wewe si mwalimu.
Ndio. Ndio.
Dharau kwanza anaanza kuleta kwa mwalimu wako, alafu dharau analeta kwako wewe kwamba tarehe 26 na kukanda.
Ndio.
Unasemaje baba?
Kwanza wenyewe tupo na mkosha. Yaani Mwamlambo bwana, kuna wale umesikia kocha Dawe? Wale kuna watu enzi za udogo udogo. Udogo wale mpapishe tia dole puta mchanga, puta mchanga tia dole ndio.
Huyu anapiga na hivyo.
Bwana bro, welcome Tanzania. Karibu sana Tanzania. Sawa bwana. Ehe. Na kuheshimu. Sio anaelewa Kiswahili.
Anaelewa.
Respect for you. Yeah. Welcome Tanzania bro. Coach.
Sehemu jiandae na invoice ya Kiingereza ina lazima itawekwa ndio.
Bwana Twaha huyo ni mtoto kwangu. Ni mtoto kwangu kwa ajili mimi napigana na watu wanje hapa Bongo. Nilikuja nilipigana na Chichika Francis, nilipigana na bwana Rashidi Matumla na bwana ule sijui Mashari. Nilipigana nao wote bwana hapa Bongo.
Uona miaka mingapi?
Wote.
40. 40.
Yeah.
Kweli. Kama ulipigana na Matumla, baba kazi unayo.
You are my father.
Anakukopea hiyo wewe baba yake.
Utaona kesho, kesho kutwa. Kesho kutwa utaona bwana.
Lakini kawaida wewe ukiwa unapigana na mtu kama Twaha, unataka umpige tu pa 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 akae, au utakuwa unampiga taratibu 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 mpaka zifike raundi hizo za 10 na ngapi huko?
Kama nakwambia nti ati mimi mwalimu nitamuendesha pole pole, ye kenyewe atasema bwana hii inatosha.
Twaha anacheka. Twaha. Twaha unasemaje juu ya shughuli hiyo? Utafundishwa ngumi taratibu taratibu mpaka useme wenyewe hii inatosha.
Bwana.
Sasa Twaha, na swali kutoka nyumbani kwako Morogoro. Wameambia nikuulize. Hela sikukuu atapata au hapati?
Hii pambano hiyo anapata hii.
Twaha anasema sikukuu, hela sikukuu atapata.
Hiyo anapata.
Akikupiga ina maana kwake watakula pilau sikukuu. Sasa wewe watakula pilau au watakula ugali?
Siku hiyo watu wake watakuwa kwa machozi. Wanalia machozi sana kwa ajili baba wake nilienda kumfundisha vizuri asikie nti ati huyo Sebyala Medi anapiga sana.
Baba watakula machozi umeambiwa.
Haya bwana.
Basi tuweze tu kwenye face off, tusipoteze muda mwingi, tuweze kuona shughuli hii kwanza, alafu baadaye hapo tuongea pia na makocha kidogo tuweze kujua inakuwaje. Wanaangaliana sasa.
Babu kazi unayo. Watu washakuruka.
Safi sana hiyo, safi sana hiyo. Naomba turudi tukae kwanza hapa. No, nani turudi Medi kidogo hapa. Tukae kwanza kabla tuendelea mbele. Coach, imekuwa safari ndefu. Huyu bwana anajua kila siku anapigana ngumi, lakini Watanzania hivi sasa wanakuangalia. Unawaambiaje kuhusiana na kijana wako ulivyomwandaa na Tanzania wamekupokea vipi?
Asante sana. Mimi naitwa Abearum Mugai, trainer, manager and promoter.
Sebyala ametrain vizuri. Tena watu ya Tanzania, hiyo sio mara ya kwanza kuona Meddie Sebyala. Sebyala alicheza kama alisema, tulichezea Morogoro fasi ya Twaha Kiduku. Tulipigana na Cheka tukampiga mbaya sana. Hata watu ya Dar es Salaam wakaona kwa TV wakasema huyu mna namna gani? Hiyo fight ikuje Dar es Salaam, wakatuita kucheza na Rashid Matumula. Yenye litoka kwa Rashid Matumula kwa PTA, wa Tanzania wanajua. Tena leo sisi tumekuja hapa sio kutembea kama watembezi. Tunakuja kwa business. Business yetu kupiga mtu na kurudi Kampala. Ndio business yetu. Hakuna business nyingine. Sisi tunajua business moja, kupigana peke yake. Kabona Media anapigana watu mingi kubwa kuliko Twaha Kidudu.
Kidudu.
Kiduku. Naona hatuwezi kutubabaisha sana. Nakwenda kuwa kazi rahisi sana kwa sisi kama tunaona. Wenye Watanzania wanajua Twaha ndio ubingwa, unapiga bingwa unakuwa bingwa. Ndio sasa bingwa ya Tanzania ni Twaha, sisi ndio tunakwenda piga Twaha tukwende na ubingwa.
Amemaliza mzee, amesema kuja kumpiga Twaha ni Kiduku sio Kidudu. Kiduku. Ndio jina lake hiyo hiyo. Haya. Anasema wanampiga Kiduku na watamchapa vibaya sana, na wamesema wajaji hapa wamekuja kwa ajili ya biashara moja tu, kupiga mtu. Kocha, umesikia kule ndugu yetu anasema wenyewe business yao ni kumpiga tu Kiduku. Unasemaje juu ya hilo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemsikia Sebyala Meddie. Sebyala Meddie namjua sana. Anacheza na Cheka, mimi assistant coach wa Cheka. Namuelewa vizuri sana. Hatonisumbua. Na vile vile biashara unaweza ukawa unafanya biashara mwisho wa siku ukapata hasara. Biashara yako ikawa ya hasara. Sasa namwambia Sebyala, yeye ni mwalimu, anasema mwalimu. Mwalimu vile vile anaweza akafeli. Au sio? Unaweza kuwa mwalimu wa darasa la kwanza au la chekechea, ukakutana huyu alikwisha, unakutana na mwanafunzi wa chuo kikuu. Sasa utamfundisha nini? Na umezoea kufundisha watu wa darasa la kwanza na la pili. Hamna. Sasa mimi namwambia kwanza yule Msauzi Afrika yule kawaponza watu wengi sana. Ndio maana tukasema wamemkanyaga nyoka mkia na wamemchokoza mwalimu Power Ilanda. Kitachotokea Watanzania watajua.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.